Mtazamaji, basi umefika wakati sasa wa kuweza kugusia suala la mada yetu. Tukiwa jioni leo tunataka kujua jinsi mwafaka ya kuweza kutatua migogoro ndani ya nyumba. Maanake tumeona mambo mengi haswa kwenye arafa hapa. Kuna wengine wanakwenda kuambia wenzao ndo wenzao wawape suluhisho waje watatue ndani ya nyumba yao, na wanaona kwamba inakuwa na mushkil na inaleta vita ndani ya nyumba.
Yeah.
Wengine kama Bi Msafwari anavyopenda kusema, midomo yao ni kama typewriter, haina break, asema.
Hawa wanawake sasa.
Na pia wale wale wanaambiwa Bi Msafwari ni watu labda pia hawako ndani ya ndoa.
Okay, basi labda kwa kuzungumza ningependa kusema kwamba kwa wale wanaoana, kwanza jambo la kwanza, kama watu wanakwenda kufunga ndoa, ni vyema kama angeweza kutafuta msimamizi wa harusi, mtu ambaye ako na ujuzi katika ndoa, kwa sababu tumeona kwamba kuna wengi ambao wanafunga ndoa lakini anatafuta rafiki ambaye hata hamjui vizuri tabia zake iko namna gani, ama ukute kwamba mtu anakwenda kufunga ndoa na anatafuta msichana ambaye hana mume, si jambo njema. Ikiwa ni best maid, anatakana kwamba ni mtu ambaye ako na mwanamke ameolewa na ako na experience kwa ndoa kama miaka 5, anajua ndoa ni nini. Sasa hivyo basi nikisema hivyo ndo naaminisha kwamba wakati kunapotokea jambo lolote uko na haki ya kwenda kuzungumza na huyo msimamizi wako, umweleze lile jambo ambalo linakusumbua. Lakini si vyema kama mtu umeolewa leo na jambo limetokea, basi kama mmekosana, alafu kute mtu unakimbia unaenda kwenu unapeleka mashtaka. Kwanza ningependa kuambia wasichana, si vyema kabisa kuwa unamkimbilia mamako kwenda kumpatia mashtaka. Mimi nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine unapompelekea mamako mashtaka, mama atabeba kwa uzito sana. Nyinyi mtapatana, mtakuwa mmemwachia mama pressure. Kwa hivyo si jambo kabisa la kupendeza kwamba ukiwa una jambo la nyumbani wakimbia kwenda kumweleza mama, umwachie mama pressure, na nyinyi mmefanya nini?
Sasa mtu afanyeje? Maanake wao waambiwa, wajua hata pale harusini ukiwa wapewa mawaidha waambiwa utakapotokea jambo mweleze mamako.
Ehe.
Sasa na wewe Bi Msafwari tuambie usimueleze mamako.
Nafikiri hata huyo pasta huwa hakumbuki vizuri. Si umweleze mamako.
Aha.
Umeolewa, umeenda kwa mama, kuna mama mwingine ambaye ni mama wa mume wako. Mimi nafikiri the right thing ni wewe uende kwa mama, kama ni mama wa mume ni sawa, lakini si kwamba jambo limetokea alafu utoke uende kwa mama yako.
Mamako
Manake wewe umetoka katika ule mji umeenda kwa mji mwingine. Kwa nini leo ukimbie uende kumweleza mamako matatizo? Nenda kwa mama wa mavya.
mavya.
Yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kwenda kumwelezea mambo. Na kwa kweli ndio maana kila wakati mimi huwa nawaambia wasichana, unapoolewa jaribu kutafuta uhusiano mwema na mama wa bwana, mama vya. Ukitafuta uhusiano mwema, patakapokuwa pana matatizo, huyu mama kama ni mama wa hekima atakuwa anaelewa haya matatizo yako vipi na aone anaweza kuyasuluhisha kivipi. Lakini kama kwamba unasema kwamba basi ukiyapata utakuwa unampigia mama simu, unamtumia message, unapeleka kwa Facebook watu wajue shida inavyoendelea, haina haja ya kumwaga mtama kwenye kuku. Ni wewe ungojee kama kuna jambo linakutatiza, basi kama unaona kama liko na aibu, labda huwezi kwenda kwa mamake bwana, nenda kwa msimamizi aliyekusimamia harusi, uende ukazungumze naye. Na kama hutaweza kwenda kwa msimamizi aliyekusimamia nini hino ndoa, kuna mchungaji, kuna yule ambaye labda alikuwa amewashirikisha katika ndoa yenu, huyo ndio mtu wa haki kabisa wa kuzungumza naye. Lakini sikufichi, siku yote usiseme kwamba naenda kwa my best friend. Hawa my best friend wa kike si wafichi, si wote waaminifu.
Hakuna cha best friend.
Waweza kuona best friend wasema huyu ndio wangu, huyu ni pete na kidole,
Chanda na pete.
chanda na pete. Lakini hakuna cha uchanda na pete na mume wa mtu. Nataka nikwambie kama umeolewa, na tena nisikize kwa makini, kama mume ni wako, tuliza mambo ya kushirikisha rafiki sana na kumweleza mambo yanavyotokea. Utakuta kwamba unavyomshirikisha rafiki yako sana, ndio huyo huyo wa kwanza kujua siri zako, na ndio huyo huyo wa kwanza anaweza kuwa anasaidi na huyo mume wako.
Mi naweza kusema katika ndoa, wajua uhusiano nyinyi wawili ndio mliouanzisha, maanake nyinyi ndio mliokutana na nyinyi ndio mkakubaliana mpaka mkaoana. Kwa hivyo iwe pia labda hamjaoana, labda mnachumbiana, pia mnaweza kukosana, lakini kile kitu kinachohitajika ni utulivu kwanza. Yatakana usimame kwanza, ujiulize, huyu mtu tumekosania nini? Kwa nini tumekosana? Tatizo lilikuwa nini? Kwa utulivu tu, alafu sasa nitamkabili vipi? Wakati ule ashakuudhi, keti tu yavae ndani ya nafsi yako, amekuudhi, lia, lakini usilipuke, maana ukilipuka wakati ule kile kitu bado kinachemka ndani yako. Na ndio utakitoa labda kwa njia ambayo sio. Na kuna binadamu aina mbili, kuna yule mtu ambaye ukiwa unamfokea anaweza kuwa mtulivu akusikilize na yale mambo ya tafakari na labda atatamka baadaye, lakini kuna mtu ambaye ataamua mwanze kujibizana.
Sasa mkianza kujibizana nyote wawili mnakaa mabonzo wawili. Alafu pia mfikirie ule msingi wa muungano wenu. Manake kama mliungana kwa imani labda ya Kiislamu, mkaungana labda kwa imani ya Kikristo, mimi nadhani ni jambo zuri sana. Wakati wewe umekasirika, lakini mfuate yule mwenzako ambaye wajua pia amekasirika, alafu mwambie tu kama wewe mke mume, hatujalala, kawaida desturi yetu ni tuombe. Kwa hivyo hebu tuombe Mungu tukiwa tumeshikana mikono. Muombe Mungu kwa umakini tu sana, na katika maombi yako we mke au mume ambaye ndio ulikuwa umeudhiwa, yale mambo yagusie ya kwamba Mwenyezi Mungu tutangulie katika hili, na hivi sasa tunaomba, lakini pia nataka nione kikao nizungumze nao mke wangu mume wangu kuhusu lile jambo ambalo limetufanya tukateta.
Unayatamka kabisa asikie.
Unaona? Kiasi ya kuwa ukishamaliza kuomba sasa mwambie sasa nilikuwa naomba tuzungumzie yale mambo, na umeyakabidhi kwa Mungu. Sasa yeye wajua ndani ya nafsi yake, nadhani Bi Msafwari anamuona kama ambaye Mungu sasa yuko hapa kabisa, hata ameacha shughuli za wengine wote, yuko hapa kwetu, kwa sababu tumemshirikisha sasa hivi katika maombi. Kwa hivyo lazima huyu ambaye ameudhika najisikia yeye ndio kicheche kweli, atatulia asikize na mtazungumza vizuri, kwa sababu mmeweka msingi wa maombi. Kwa hivyo imani pia ni muhimu sana katika nyumba kusuluhisha mambo, lakini mkiishi tu kidunia dunia, basi ili gari haliendi popote.
Nataka nikwambie mwanangu Mkala, kuna watu wanaoana hata mtu kuombea chakula hajui.
Naam.
Hata mtu kuombea chakula hajui. Sasa utakuta kwamba jambo linapotokea hata yale maombi pia mdomoni hana.
Hana.
Hawezi kukimbilia, na ndio maana tunasema ni vyema kwamba hata kama mnapoolewa, wakati unapokata keki bibi harusi uombe keki yako wewe mwenyewe. Maanake itakuwa ni jambo la aibu.
Waambie uombe chakula Bi Msafwari, wasema sala ya Bwana.
Na umeambiwa uombe waambiwa uombe chakula.
Umeambiwa uombe chakula.
Sasa kwa hivyo mambo mengi haya kama hayo tunavyozungumza ni vyema kabisa katika ndoa watu kumshirikisha Mungu mwanzo, hata si ndoa peke yake, kila jambo tumshirikishe Mungu, na pia katika maombi watu wajifundishe kuwa kwa maombi. Na unapojifundisha kwa maombi kama vile Bwana Mkala amesema, utakuwa ni rahisi kuambiwa tuombe. Maana hata kama kuna vita vya sampuli gani, alafu mtu kasema ukatamka neno tuombe, wewe utakuwa unajua kwamba huyu tunayemuomba ndiye ambaye ni mwezo wa kila jambo. Utakuwa uko na haki ya kufanya nini, ya kuyasikiza. Lakini kama wewe si wa kuomba, hata ukiambiwa tuombe unaweza kuwa ndio sasa waambiwa toka ndani ya nyumba. Kwa hivyo maombi ni ya muhimu sana pia katika kusuluhisha mambo yanapotokea.
Na Bi Msafwari, na wale ambao huzozana nyumbani, lakini unakuta kwamba mke tushakosana na mme wangu, sizungumzi na yeye. Wanasema inaitwa nil by mouth. Hauzungumzi wala salamu hakuna.
Waandikiana arafa,
Message harafa.
Hakuna chumvi.
wacha pesa za mboga.
Kwa kweli ni vile tu mtu haelewi ni nini, lakini ikiwa mmekosana haitakani iende mpaka jioni jua litokomee kabla hamjasameheana. Ni ile tu kwamba umeka kwamba tumeka, wakati unapofanya hivyo, unajua wakati mwingine mweza kuwa hamuongei, lakini wampatia nafasi ya kuongea na wengine. Kwa hivyo mimi hapo sioni vyema kwamba useme kwamba sitaongea naye, ukaona kwamba labda huongei naye haongei na mwingine. Wakati unaponyamaza ndio pale umekaribisha shetani kabisa yuko ndani ya nyumba, ili kwamba kumfungulia mwenzako mwingine nafasi ya kufanya mambo mengine. Maanake anapotoka anasema kule nyumbani siongeleshwi, mwanamke amenuna. Na unajua kuna watu wengine ambapo huwa wanaingia nyumba za pili pasipo na ufahamu. Mtu umekuta tu mwanamke kweli ni mrembo, ni msomi, kila kitu anacho, lakini kununa. Yaani ukiingia ndani ya nyumba hata utatazamia yule mwanamke labda angekuwa makanika ni afadhali. Yaani adili na magari badala ya binadamu ya watu.
Ya watu.
Sasa utakuta kwamba mwanamke kama huyu nitamwanza vipi?
Mtamwanzaje?
Sasa atakana at least yani ile upige tu smile kidogo tu mtu aone akumbe kweli kuna mtu ambaye yuko ndani ya nyumba. Lakini ikiwa kwamba utakuwa kwamba umefika vile huongei, atasema sasa huyu mwanamke hata nikitaka kumwongelesha haongei, anatafuta njia ya kutoka kwa sababu anakuta kwamba hauongei. Kwa hivyo nataka niwaambie wale mnanyamaziana ndani ya nyumba, usifikiri mnaponyamaziana ndio kwa shinda hivyo. Mtanyamaziana hapo utadinda, lakini mwenzako akitoka atakuwa na mambo tofauti. Kwa hivyo nakwambia unayemsikiza, Muislamu mwenzangu, Mkristo mwenzangu, pale mahali ulipo, elewa kwamba tanguliza maombi katika kila jambo. Lakini ukisema kwamba utasema kwamba oh, basi hivi imekasirika ndio mwisho, sifanyi hivi tena. Kuna wengine kabisa utoka kabisa chumbani kwenda kulala jikoni, kwenda kuweka jiko godoro chini, unaogopa hata kuingia kwa watoto.
Kuonesha kwamba umekasirika.
Halafu pia wakati tunajadiliana mambo, kuna tatizo nyumbani, tumeamua ili jambo tulizungumze. Ni vizuri tunapozungumza isiwe mmoja kati ya wale wenye kuzungumza ameshikilia kete za kuwa lazima ibuke mshindi katika kile kikao. Itakuwa ni makosa sana, maana tunataka kuleta uwiano, tunataka kuleta maelewano. Sasa ikiwa we bado unataka kutetea kile kitu chako ama lile jambo lako ambao unaona we ulikuwa sahihi zaidi, basi si kikao kile. Lazima tukija kwenye kile kikao sote akili zetu ziwe safi na sote tuwe watulivu. Maana saa nyingine Unaweza kuona mume na mke wamekosana, labda mume akaamua acha hili jambo sasa tulizungumze, maanake hatuwezi kununiana hivi mpaka lini. Lakini sasa ameanza kulizungumza, wewe unarudisha ile toni yako ama ukali wako, sauti yako ile ile ya juu kama kwenye kile kikao cha awali.
Iko juu.
Sasa pale unachafua. Alafu mwanamke si ati namwekea mzigo mwanamke, lakini sikufichi, ndoa kwa asilimia kubwa sana mwanamke ana kibarua kikubwa sana kuhakikisha ndoa inakuwa salama kuliko huyo mume, kwa sababu mume akili yake fupi kidogo kimahusiano, kama vile Bi Msafwari alivyosema ya kwamba mwanamume unapomuudhi ni rahisi sana aanze kufikiria mambo ya kando kando kuliko mke. Mke ana stara nyingi sana anazozifikiria, watu watanisemaje nini, lakini mume anafikiria nitahepa vipi, nitajificha vipi na nitafanya na nitakuwa salama.
Katoa jitu.
Kwa hivyo yule mwanamke akimwona yule mume ni kama vile unafuga mfugo, jichukulie kama unafuga mfugo. Sasa wewe chukulia ule mbuzi wako amekata kamba, ama mbwa wako unayemfuga amekata kamba, hujui atakwenda kumuuma nani, na atakapomuuma yule mtu ile kesi itarudi pale pale. Sasa lazima uhakikishe uhusiano wako na ule mfugo wako unarudi sawa haraka sana. Kwa hivyo sawa, mume wangu tumeteta, lakini tuyaweke sawa, ili mradi akitoka kurudi na amani.
Na tena pia mkala si mbele za watoto. Ikiwa jambo limetokea, jamani, kama mkuongea, ongeeni mahali watoto hawasikii. Hata mtoto wa mwaka moja usikubali kwamba kuwa mwagombana na mtoto anakuangalia. Kuna wengine wanasema ati mtoto haelewi. Watoto wanaelewa, hata akiwa tumboni anaelewa huyu mama amefanya nini, amekasirika. Kwa hivyo si vyema kabisa kuongea mambo yale ambayo mmekosana ndani ya nyumba mbele za watoto.
Amekasirika.
Kwa hivyo kama mmekosana, hata nikipiga hodi nyumbani, nimekuja kukutembelea, cheka na mimi, nipikie pilau, biriani uniletee, nikishaondoka anzeni mazungumzo. Lakini si kwamba mgeni ameingia ndani ya nyumba na huku bado mko kwenye makelele mpaka kila mtu ajue. Na kuna wengine wana tabia kwamba ataka ongee mpaka jirani watatu wanne ajue kwamba yeye ni mwanamke.
Nasikia najua kusema.
Amwambie kwani kama wewe ni mume? Kama wewe ni mume.
Alafu kwa kusema tu la mwisho, ndugu zangu, nafikiri hawa watoto tunaowakuza wanaiga mifano yetu.
Kabisa.
Kwa hivyo hii jamii vile tulivyo huwa inaonyesha ndoa zetu zikoje.
Kabisa.
Kwa hivyo lolote lile tutakalolifanya katika mahusiano haya ya kimapenzi na kibinadamu, tukiwa tukijua ulimwengu, yale mambo yote yanayotokea ni mazao ya vile tunavyoishi.
Kabisa. Na ndio kabisa, na ndio nasema kwamba hata mtoto anapokwenda kuolewa lazima ataulizwa na yule bwana, mamako yuko wapi?
Kwa hivyo ni tuwe makini sana kwayo.
Ukianza kusema mama na baba hawako pamoja, huwa ninaleta shida. Ndio nawaambia wale wenye ambao wanasema kwamba nitaachana, hakuna neno, neno huwa liko kwa watoto. Maanake mtu ataangalia family background ya huyu mtoto iko namna gani, wazazi wako pamoja, na je, nikija nikimuoa mimi atakuwa naye pia na kukimbia ama vipi? Sasa unaweza kusema huyu mke wangu niliyemoa kule kwao hawaolewi. Hata ukienda kule kwa mji mashangazi wako na zaidi ya miaka 50 wako pale pale, hawakufanya nini? Hawakuolewa. Kwa hivyo tunapokuza watoto, tukuze watoto ile kwamba kama kuna mtoto mnagombana asiwasikize, tusitamani kuachana, maanake tunapoachana tunakosea watoto wetu katika ndoa zao.
Kanzi.
Haleluya.
Haya, sina la kusema.
Kaze mwanangu, mbona ume
Wajua Lulu, unaona mtoto mdogo yani vile anavyokuzwa, ndio saa nyingine nafikiri hili pia ni tatizo kubwa sana jamii inafaa kulifikiria. Yaani ya kwamba mtoto mdogo ukimkuza leo, ikiwa baba unaweza kuosha mtoto kinyesi, yule mtoto ndani ya fikra yake ashajua kumbe baba mume anaweza kuosha mtoto wa kike kinyesi. Kwa hivyo hata yeye kama ni mtoto wa kike ama wa kiume akikua atatarajia yule mume wake awe vile babake alivyokuwa.
Na umesema jambo nzuri, si vyema mtoto wa kike kuoshwa na baba hata akiwa miezi mingapi. Sasa wanawake mmechanuka, wasema kwamba tuwaishi sijui ni kizungu sijui ni kiwapi. Mtoto wa kike ataoshwaje na baba? Atafungwaje na baba? Kwa hivyo madijitali mnayonisikiza, mtoto wa kike
Sasa haya majukumu tutakuwa tugawanye vipi? Lakini Bi Msafwari, na shughuli tulifanya sote, mtazamaji.
lakini si baba lakini si
Lakini wajua, kabla tufunge kikao hiki, Bi Msafwari kidogo leo nikiwa na Kanzu tukipakwa makeup alinifunza mawili matatu.
amesemaje?
Sijui kama ataweza kueleza watazamaji
Anasemaje?
Unajua ni haraka, mwelekezi anasema tuna muda
kwa haraka haraka tu.
Asema aya.
kidogo. Unajua kila saa watu waambiwa ya kwamba unapomtizama mume wako kama mtoto wako wa kwanza, kuna wengi wanasema ni makosa, maanake yeye si mtoto. Lakini kuna mama mmoja aliweza kunieleza akaniambia ya kwamba mtoto wako mwenyewe utakuwa unamnunulie nguo kutoka duka kubwa sana, utumie pesa nyingi sana, atoke pale akajirusha kwenye matope, kwenye maji, aumie. Jambo la kwanza utawaza ni nini? Mtoto. Utafikiria zile nguo. Utakwenda mchukua kwanza, anza kuangalia hata ile nguo za kuipasoka itupe mbali, kwa sababu unataka kuangalia kidonda mtoto ameumia wapi.
Ameumia.
Akanieleza ile siku ambapo utaweza kuanza kumfikiria mume wako jinsi unavyomfikiria yule mtoto wako, utakuwa huna tashwishi ndani ya boma.
Kwa hivyo mume umpende kama vile unavyoweza kwa.
Ndio hapo nilipokuambia mwanamke ana
Mwanangu wewe, ungekuwa karibu
Haya,
shughuli kubwa.
ningekupa mkono mwanangu.
mtazamaji, shukran. Hata mimi leo nimeyakomaa kidogo.
Ningekupa mkono mkomaa kabisa, na
Kwa heri
Haya,
hata mwaka huu
mtazamaji.
naitwa Kanze na mtazamaji, usiku mwanana.
usimalizike mwanangu.
Kwa heri.